Mwanzo mambo yalikuwa magumu kiasi cha wengi kukata tamaa. Lakini sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeleta neema kubwa eneo hili.
Kwa jina naitwa Clea Rejo, nasoma shule ya msingi Pangani. Changamoto tulizozipata tukiwa la kwanza, kukaa chini, tulikuwa hatuna madawati. Akatoka mwalimu Nguli, alipokuja hapa akatuambia tuchange hela 500 500 kwa ajili ya nani makapeti. Tulipochanga tukaanza kukaa chini kwa ajili ya makapeti.
Wazazi tuliamua kuchukua tu mikeka nyumbani tukaleta hapa ili wasaidie watoto wetu.
Ukaaji wao ilikuwa sio mzuri, tulikuwa tumekosa madawati, lakini hata sakafu pale chini haikutosha kwa sababu haya madarasa yamejengwa na nguvu ya wananchi tu. Sasa nguvu zetu sisi zilikuwa ni nusu,
Tukawa tunamejenga madarasa ya awali ya kwanza mawili yakaanguka, madarasa tena mawili yakaanguka.
na ndio maana mengine yanakuwa hayakutimia kama ambavyo yalitakiwa.
Palikuwa na madarasa manne ambayo yalikuwa yanatumiwa kwa wanafunzi wa darasa la awali mpaka darasa la saba, na kutokana na hali hiyo utendaji wetu wa kazi kwa majengo tu ya kusomea watoto yalikuwa yanatusumbua sana, tupa usumbufu. Kuna baadhi ya madarasa yalikuwa yanakaa nje, tunapishana.
Kwa hiyo tuliendelea na hali ile ya ugumu ugumu wa kusoma, hiyo hawa wanaingia, hawa wanatoka, hawa wanaingia, hawa wanatoka.
Lakini kwa mfumo huu wa sasa madarasa mazuri, yaani hata mwanafunzi yule aliyekawa anataka kuwa mtoro anajihisi kwamba bora aende shuleni tu, ni raha.
Chini wametugandikia ile tiles zile, ukitembea mnang'arang'ara, mna asili ya kuwakawaka fulani hivi, yani raha kabisa.
Mama Yuko Kazini.